Ndio khilafa iliyotakiwa. Khalifa ni mtu mwenye kuleta solution, mtu mwenye kutatua matatizo kwenye jamii, ndio khalifa. Na ndio sababu kubwa Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu akaona matatizo mengi kwenye ulimwengu yapo, nani atakuja kuwa mtatuzi? Akamleta mwanadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa usije kuona kwamba wewe unakaa unakuhukumu bwana, huyu nikimpa huyu bwana ataongeza mke tu huyu bwana, bora nisimpe, nimpe laki mbili laki mbili tu ili asipate chance. Ana jambo anafanya yule, mboreshee kule jambo. Sengeni mwalimu, sengeni shekhe, ana kitu cha kufanya katika labda vitabu. Kama sisi mashehe kuna vitabu vinauzwa 300,000. 300,000 ni bajeti yako ya kula kwa maisha tofauti tofauti, saa nyingine mtu kwa wiki hiyo au kwa mwezi ataenda kununua kitabu 300,000 kwa sababu usomaji ni reference. Lazima uwe na vitabu vya rejea katika mambo ya kusoma. Kuna vitabu vya kiada na vitabu vya rejea. Kuna teachers resources zile na zile teachers guidance, wanajua wenyewe watu wana nini. Ni vitu ambavyo vinatakiwa mtu awe anavisoma. Sasa vingine ni gharama. Kwa hiyo unajua kwamba huyu ana jambo hili, ngoja tulifanye hivi, tumfanyie hivi. Hiyo ndio inavyotakiwa, kwa sababu wewe ni nini? Ni khalifa. Lakini usiseme mimi sitoi zaka kwa sababu huyu atafanya kitu fulani, ile sio zako wewe, sio zako wewe. Kwa hiyo la pili ni muwasatu fuqara wasaddi hajati almu'izin, na kutekeleza haja wale waliokwama, wamefeli kabisa, mtu hana mwelekeo, imetokea bahati mbaya, nyumba mafuriko imezama. Wewe katika zaka ipo pesa kwenye taasisi ipo milioni 300, 400, yule ndo atakaangaliwe. Sio kwamba tusije tukafilisika bwana, hii zaka yetu tunatumia kidogo kidogo. Zaka asili yake sio yako, ni yule mwenye matatizo. Kuna mtu akatokea na tatizo alafu umezuia pesa zaka, ndio tunakuta laana inatuingia, baraka inaondoka kwenye maisha yetu ya kila siku. Sababu watu kuna mapesa wamealibikiza, na ilhali watu wanahangaika, wanadhiki, wanatabu. Haikutakiwa kufanya namna hiyo. Walbuasa walmahrumina, waliokuwa na hali chaka, wako katika vita na waliokuwa wameharamishwa. Hii ndio itakuwa zaka iwe muasatu. Hiyo ndio hikma ya nini ya zaka. Hikma ya tatu maulama walituambia ni iqamatul masalih al-amma. Hikma ya zaka kuwekwa ndio yetu tunasema kunyanyua uchumi, ni kutengeneza au kusimamisha yale mambo mazuri kwa jamii, ama mambo mazuri katika jamii, allati tatawaqafu alayha hayatul umma wa saadatuha, ambao unasimama uhai wa watu kuenda maisha yao. Watu hawana sehemu za kulima, watu hawana sehemu za kuishi, watu hawana nini za kusomesha, watu hawana majengo mazuri. Kwa hiyo zaka ile inatakiwa ifanyeje? Ifanye kazi katika mambo kama hayo. Kama sasa hivi kuna changamoto za kuwafikia watu kijijini huko katika dawa ila Allah, watu wanawafikia kwa kuwapelekea chakula au kuwapa elimu yao, itakuwaje? Maana mwezi wa Ramadhani utaona watu wameenda vijijini mbali huko, wamepeleka misaada, wanakula sawa. Lakini mwanadamu sio lengo lake tumbo tu, lengo lake ni akili, amjue nani aliyomuumba katika sura ambayo inayotakiwa. Sasa kuna changamoto kama hiyo, ikatokea kwamba wana maulama wametoa iftar hizo pesa za zaka, kuna watu maalum wanasimamia kwamba walimu waende mwezi, anakwenda kule nyumbani kwa kila kitu inakuwa kuzuri, wamemaliza huyu, wale watoto wamechukuliwa, wamepelekwa sehemu, wamesoma, wamerudi kijijini kwao, wameendeleza pale maisha ya kiimani. Hili ndio linalotakiwa, kwa sababu jazallahu khair ikhwanu na haulai tablighi wanafanya kazi kubwa, juhudi, lakini kuna hicho kitu kwamba wakishapita ile sehemu, je, ile athari itabakia? Kwa sababu wanasema kwamba ma hufidha farra ma kutiba qarra, kitu kilichohifadhiwa kinatoka mara moja. Yani hifdhi nakusudia wai katika kichwa, sio hifdhi kuhifadhi kitu katika hazina au store, hapana. Ile hifdhi kitu ambacho ukiweka akilini kile wepesi kutoka, lakini ma kutiba qarra qarra, kile kitu ambacho kichwa ndio kinabaki vile vile. Sasa mawaidha haya tunaotoa hapa msikitini, mfano wake yanaweza yakawa yamesikika vizuri yakaeleweka kwa siku moja, mbili, ya tatu, mwaka, mwaka pili, baadaye hakuna kitu. Kwa hiyo ni mwepesi mtu kurudi katika hali yake ile ya kutojua mwanzo, lakini kama unamsomesha ukamuonyesha kwa vitendo na huyu mtu inakuwa ni madhubuti. Sasa wenzetu wanapita wanatia imani, lakini wale watu wanakuwa baada ya muda, ndio maana wanatakiwa warudi mara kwa mara, wakijisahau unakuta saa nyingine hata ile misikiti saa nyingine imebadilishwa na ikawa vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo iko haja ya kuelewa kwamba makusudio ya zaka ni yepi, kwenda sehemu kama hizi, kuwasupport wale watu wa pale, kuwapa nguvu watu wasome, wamjue Mwenyezi Mungu na elimu ambayo yenye manufaa. Ile tuliambiwa Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kama ilmu haina manufaa italeta matata, basi isisomeshwe na wala zisitolewe pesa kwa ajili ya hiyo jambo. Kwa hiyo tunashukuru sasa bado ziko taasisi, kuna wenzetu wale Aero wanakuja wahamasisha jamii watoe pesa kwa wingi ili wachukuliwe wale wale watu walikuwa katika mji wao waende vijijini huko wafikishiwe dawa wenzetu ambao wameamua kuishi maisha ya mbali na mji. Masuhulia ni yetu sisi, wale wasema kwamba ni wao wenyewe wametaka kuishi kule. Masuhulia ni ya kila mmoja katika umma huu. Hikma ya nne ni tahdidi min tadakhumi al-amwali inda al-aghniya. Sasa na hili ndio jambo ambalo mtihani limekuwa. Zaka imefaradhishwa kuondoa ule mrimbikizo wa mali kwa watu wenye uwezo. Mtu ana milioni 200, milioni 500, ana raha tu kuwa nazo, anatakiwa awe anazipunguza. Kwa sababu gani? Ule mrimbikizo ni hatari, mara unakupelekea kukufuru kama hao waliotangulia, kina Firaun, kina Haman, kina Qarun. Qarun ndo alisema alipoambiwa kwamba haya mambo, mshukuru Mwenyezi Mungu wako usifanye ukufuru, hizi ni fadhila Mwenyezi Mungu amekupa, basi la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, usijifakharishe, usijitambe tambe, Mungu hapendi watu wanaojifakharisha na kujitamba tamba. Akasema nini? Innama utitu ala ilmi indi, kama nimepewa hii kutokana na ilmu yangu nilikuwa nayo. Na ilmu alikuwa nayo ilikuwa na ilmu ya chemist. Qarun alipewa elimu ya chemist kwa hali ya juu sana. Ndio maana ikawa zile mali Mwenyezi Mungu anamlimizia, na kwa sababu kila kitu ni procedure. Ahlu tafsir kama alivyosema Imam Sawi pia katika tafsiri yake ni alipewa ilmu al-kimia. Hii ni kwa tamko la Kiarabu, kwa Kiingereza ni chemist. Alipewa elimu kama hiyo, ndio maana ikawa mali yake kila mara inazidi, kila mara inazidi, kila mara mpaka ile mifunguo tu ya mali latanuhu bil usba, inakuwa uzito kuibeba. Yasemekana kwamba kwa jinsi ya ahlu tafsiri watuambia watu 40 walioshiba, basi kila mmoja amefungue 10,000 ndio nafuu kuzipeleka katika hazina zake Mungu aliyomfungulia. Lakini kuona kwamba amekataa fadhila ya Mwenyezi Mungu akasema nimepewa kwa maarifa yangu, kwa sababu mimi engineer bwana. Ndio mara nyingine wale waliopewa pewa hata watu wa kawaida wanaona hana maana, hata wale watu ambao wanawakumbusha Mwenyezi Mungu wao pia hawana maana. Mashehe waimamu hawapewi significance kubwa kwa wale watu ambao wenye uwezo. Kwa sababu gani? Yaani akili yao ishakuwa kwa mimi nimesoma na uwezo naweza nikazalisha, kwa hiyo huyu ataniambia nini, huyu ataniambia qala Allah qala Rasul, hana maana. Wakati ile qala Allah qala Rasul ndio imekupa natija hiyo uliyoifanya, sema hujajua tu kama imetoka kwenye nini, kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo inatakiwa tahdidi min tadakhumi al-amwal, kudhibiti kutokana na mrimbikizo wa mali inda al-aghniya, kwa wale nini wakwasi, watu wenye uwezo, wa biaidi tujari, na kwa mikono ya wafanya biashara. Kuna watu mashallah ni clever, anachojaribu kwenye biashara Mungu anamfungulia. Kwa sababu nimekuambia zile kanuni tatu za kufanikiwa ukiwa nazo lazima uende tu good choice ukao nayo, unajua principles za kufanya hicho kitu, you have a capacity, lazima hicho kitu kitakuwa tu. Kwa hiyo kuna watu wakijaribu tu mashallah biashara yao imekuwa. Sasa anasema kwamba wale wasikae na mali nyingi sana, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea zaka ili tugawanye zile mambo mengineyo, kaila tahsuru amwalu fi ta'ifatin mahduda, ili isibakie ile mali kwa watu maalum tu, yani kana ukoo fulani wao ndio wako vizuri, wengine hawako vizuri. Haitakiwi katika Uislamu. Au takuna dola basi aghnia basi, iwe kwamba kuna mvutano, kila mmoja anataka, maana wale wenye uwezo hata kila mara ashindane na mwenzie mwenye uwezo, kama yuko namba moja atakamfikie, na sasa hili sio lengo. Na ndio maana Imamu Ahmad al-Maraghi katika tafsiri yake akaleta maneno mazuri sana, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuangamiza khasfu, khasafahu man wa khasafna wa bidarihi al-ardh, kwamba manake Qarun aliangamizwa yeye na nyumba yake. Anasema ile khasfu ile ni jambo dogo sana. Ile khasfu ile ya kuangamizwa huyu Qarun ni jambo dogo sana. Jambo kubwa la khasfu ni khasfu umma, kuangamiza nini umma. Akaulizwa umma unaangamizwa vipi? Akasema adamu maarifati maqsadil mal, Kukosa maarifa ya makusudio ya mali aliyotupa Mwenyezi Mungu. Tukiwa hatuna ujuzi wa kujua maarifa nini kusudio la mali, anasema hii ni angamizo baya sana, kwa sababu ni angamizo la umma. Zile mali inakuwa ni kujifaharisha, wewe unataka siku utajwe tu, kama unavyoona watu wana makampuni ya makamari, wana support mipira, mambo ambayo kwenye mambo yao ya kimsingi haswa. Ukimuuliza yeye ni nini, yeye ni Muhammad bwana. Muulize kwenye mambo ya kimsingi amefanya nini, unakuta yani ni pase ndogo sana. Sio kama hajafanya kabisa, amefanya. Atakwambia kuna msikiti fulani nimeujenga mimi, kuna chuo fulani nimefanya mimi, yani pasi ndogo tofauti ukikompare kufanya comparison ile kule unakuta niko juu zaidi kuliko huku. Sasa hili halitakiwi. Ndio maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuadhibu kwa kutuondolea baraka, anatuadhibu kwa kutuletea changamoto nyingi ndogo ndogo, anatuadhibu kwa kutuletea kwamba hatuna raha leo, ma stress imejaa tele. Kawaida mtu anaweza kuwa na stress amekosa kitu, wewe una mali na kila kitu, stress inatokea wapi? Lakini kuna kitu kimeondoka kwa sababu hatuangalii wale watu wenye hali ya chini, hatuangalii wale mafukara, na tumeambiwa kwamba tukitaka riziki yetu iwe na baraka, kuangalia watu ambao hawana kitu, watu ambao wako duni. Na ndio maana katika mali, wa fi amwalihim wa haqqul lisaili wal mahrum, usingoje mpaka uje uombwe bwana. Katika mali yako kuna haki wale wanaokuomba na kuna haki wale ambao hawakuombi. Wewe mwenyewe unajua, tukimwangalia huyu bwana, huyu bwana anahitajia kadha bwana, huyu bwana ana ilmu, inabidi tumfanyie eneo akae na watoto hivi, yeye hana. Wewe ndio ujue mwenyewe, huyu bwana ana ujuzi, ni daktari, hana sehemu ya kuwatibia watu. Huyu bwana ni injinia, huyu bwana, lakini hajapata tu nafasi ya kujengea watu. Namna hiyo inatakiwa, ndio Uislamu unakwenda. Kwa hiyo ni hikma ya zaka. Hiyo nimezungumza zaka in general. Kuna zakatul mali, sio topiki yetu, na pia kuna zakatul fitri ambayo ni zakatul balad, ndio topiki yetu. Kwa hizo hikma tulizungumza, wakati ushatupita. Mwenyezi Mungu atufikia kesho inshallah. Kwa haraka haraka tutaizungumzia zakatul fitri ambayo inaitwa zakatul badan. Ilifaradhishwa hii katika Shaabani mwaka wa pili, ili ikija Ramadhani isaidie kuwasapoti watu ule mwisho, na nayo ina makusudio yake, ina hikma yake. Hii tumezungumza hikma za zaka kiujumla. Yes, zaka katika Uislamu ina namna gani, kwamba tujue ni kitu cha kunyanyuana katika uchumi, na pia hikma zake ndo hizi kama tulivyokuwa tumezitaja, kwamba mtu ujitahidi kufanya kwanza kabisa kuitafuta nafsi yako, ya pili kuwapa nini pumbao wale watu ambao hawana, la tatu kusimamisha mambo mazuri katika umma, jamii yako ina mambo mazuri, wasiwe katika mambo ambayo yatawapotosha, wataondoka katika upuuzi, watamwacha Mwenyezi Mungu. Iwe kiwango cha mali mtu kiwe na kati na kati, asiwe mtu amezidi sana. Na pia inatakiwa mali zetu tuzidhibiti watu wenyewe. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kukumbuka, tuwe wenye kufanyia kazi, kwa sababu mgogoro mkubwa sana uko katika kufanyia kazi. Tunaelezwa mengi sana, tunaambiwa mengi sana, tunafundishwa mengi sana, lakini kufanyia kazi ndio gumu. Kwa hiyo tujitahidi, Mwenyezi Mungu aturuzuku amal katika haya tunayosema. Kwa hiyo pengine tumezungumza, kuna maswali yote moja mawili matatu.